Huyu wauliza suala katika masala ya kuwatenda, ya kuwafanyia zema wazazi wawili, akasema kwamba tumeelezea umuhimu wa kuwatii wazazi wawili na masala ya haki ya kuwafanyia, ya kuwatendea zema wazazi wawili, na kuwa wazazi wana haki ya kumpa mtoto mambo ambayo kwamba ni lazima kumpa mtoto, na moja katika haki hizo ni elimu. Lakini utakuta wazazi wengi walemea katika elimu za sekula na hawaangalii katika elimu za dini. Sasa mtoto amesoma elimu ya sekula mpaka amefika university, akapata mtu wa kumsponsor kwenda kusoma dini. Mzazi ataka asome elimu ya sekula, yeye ataka kwenda kusoma dini. Je, akiata kwenda kusoma sekula atakuwa amemuasi mzazi? Na je, akimfuata mzazi akasoma sekula na yeye amepata sponsor wa kwenda kumsomesha dini, jukumu la nani? La mzazi ni lake? Ndivyo hapo utakapo, ndivyo sawasawa. Haya, mwanzo ni kumpongeza huyo ambaye kwamba ataitolea kukusomesha, kukusponsor wewe ukasome dini. Mimi itakuwa mwanzo kusikia. Ni nadira kusikia watu wamekwambia, ustadhi, kama kuna kijana ataka kwenda kusomeshwa dini, sisi tuko tayari kumsponsor. Na mashirika ndo hutopata kabisa, sababu ukirudi utakuwa imamu wa msikitini, utakuwa imamu wa kampuni. Lakini kila mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humjalia akakitumikia kile ambacho kwamba yeye ukithamini. Athaminio dunia Mungu humjalia akawa ni mtumishi wa dunia, na athaminio dini Mungu humjalia akawa ni mtumishi. Wajua, jiangalie wewe. Ukitaka kujijua wewe kwa Mola wako una sehemu gani, angalia aina wadhaaka rabbuk, Mungu amekuweka wewe katika sehemu gani, section yako katika kumtumikia Mungu una section gani? Sekretari wewe, basi sekretari, nafasi yako kwa Mungu wewe ni sekretari. Manake wewe amtumikia Mungu percentage ndogo, lakini angalia upande wa dunia, wewe una activities hizi za kidunia huku, sijui huku wewe ni sijui waitwa ni mshauri, sijui ankula ya mshauri advisor, upande hunu kampuni nyingine sijui wewe waitwa sijui nani, kule kuna chama fulani wewe waitwa tena mwenyewe nena bwana, mimi mashallah chama fulani mimi nani, chama fulani mimi nani, chama zama za kidunia zote una cheo. Haya, chama cha Mungu wewe ni nani? Haumo. Kwamba Mungu hataki umtumikie. Sasa kuna watu wao kazi yao ni kusponsor secular. Sponsor wao watakwenda kusomea kadhaa. Mimi nimezungumza sana mpaka yamenichokesha haya. Wakasponsor vijana wetu hawa wamepekwa wakasomea madaktari, yuzi kulipekwa vijana karibia 20 Russia. Sasa yao kijana leo ukitaka kumsalimia ndiani pia mpaka appointment. Lakini angalia hawa waliokwenda kusoma dini ndio kina sisi. Msikitini hapa ukia bure, hakuna hata ndururu utakao kutoa. Ustadh, nitazungumza na wewe keti. Lakini ule utakwenda kumuona haya, na kubwa atakalo kukwambia umetoa 3,000 umemuona. Haya, sikiza natija, una infection. Hata mimi naweza kukwambia. Sasa infection ndio kubwa atakalo kukwambia vijana kwetu ni infection. Ndio madaktari wa kikwetu infection, infection. Senti zimekutoka na uliambiwa ni infection. Hata mimi naweza kukwambia una infection. Mimi siku hapo naambia nina infection, naambia nina kadhaa. Sasa infection ni nini? Nini infection? Hii ni natija ile ya kuwa miskini ule ameitolea senti na senti hazitumiki Mungu hata upande mmoja. Hata maskini hana siku moja akanena katika wiki mimi nafanya nitatibu watu kwa senti kuanzia Jumamosi, kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Hamisi, Jumamosi free of charge. Hii nimetoa ni sadaka lillahi taala. Dawa shauri yako wewe na chemist, lakini kuniona mimi itakuwa ni bure, hakuna.
Hana hata moya alifanyalo lillahi taala. Takajiogopee huyu. Sasa wazazi hawakumsomesha mtoto elimu ya dini, wamemsomesha elimu ya sekula. Wao kama wazazi watakwenda kushtakiwa siku ya Kiyama na ule mtoto. Kama wazazi, marhala ya utotoni mpaka kubalighi, kwa nini hamkumsomesha mtoto wenu dini? Wazazi mujue, mzazi yoyote ambaye hakumsimamia mtoto wake katika janib dini, upande wa kidini, atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama kwa nini hakumsomesha mtoto wake dini. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri. Mtoto baada ya kubalighi ni jukumu lake na yeye kutaka kuijua dini kama yeye. Ile akiba ya kwenda kuwashtaki wazazi iko pale pale, hata akisoma dini atakwenda kuwashtaki wale wazazi, udogoni hawakunisomesha mimi, nilitafuta mimi mwenyewe elimu baadaye kwa kwenda madarasani, kwa kufuata YouTube, kwa kufanya hili. Lakini ule utotoni atakwenda kumshtaki, hawa wazazi wangu hawakunisomesha mimi kabisa, walinitia skuli, hamu yao ilikuwa mimi niwe DC, niwe sijui DO, niwe sijui nani, niwe governor, niwe senator, niwe waziri, niwe, lakini hawakunifundisha dini yangu. Mimi sikukujua we Mwenyezi Mungu haki ya kukujua. Nilikuwa sijui namna kujitahirisha, nilikuwa sijui namna kuoga hedhi, nilikuwa sijui namna kuoga janaba, nilikuwa sijui namna kutawadha, nilikuwa sijui namna kuswali, nilikuwa sijui namna kufunga, sijui namna kusoma Qur'ani. Watakushtaki, sijui utakwenda kusema nini. Hakuna madrasa zitele, mbona skuli imemtaulia huko nde ya mui. Vijana wa Kiislamu maskuli wameazana, kisha ulalamika vijana wa Kiislamu, hubaguliwa sisi, hatupasishwi. Mwana kutopasishwa maisha yenu si yenu hayo, yenu ni haya, yenu ni haya. Ya kwanza, fa'lam annahu, mwanzo mjue Mola wako, mwanzo mjue Mola wako, baadaye khalas. Lakini kwanza wewe ni jukumu lako kwanza umjue Mola wako, mjue mtume wako, ijue dini yako, baadaye mengine yae baadaye. Leo hakuna vijana wanaopenda kusoma dini. Ni kama alivyozungumza mwenyewe, tukifika standard 7, fika standard 8 hakuna tena skuli, hakuna tena madrasa, hatuna nafasi ya madrasa. Qurani hii itatupotezea wakati. Qurani hii itatukula bongo bure. Time is over. Time is money. Hatuna, tataka tu focus sasa. Yeo waangalie vijana wangapi wamemaliza form 4 hawana kazi. Mkimuuliza wewe ulisomea nini? Ulisomea kuketi nyumbani? Ulisomea kuketi maskani? Ha. Lakini niambie kijana alosoma madrasa zikasomeka zikasomeka zikasomeka, hapa ndipo suala, sio kumaliza, zikasomeka. Lakini wako vijana wamesoma skuli zikasomeka. Kwanza hamupewi nafasi ya kusomeka, mutafelishwa. Hatutaki mushike nyinyi. Skuli ni zetu, tusahihishao ni sisi, kazi ni zetu, nyi mmeata yenu. Madrasa zimepwaya tupu, mmekuwa la ilaha ulai wala ilaha huku hamuko na huku hamuko. Sasa suala lake ni kwamba yeye baadaye Mungu akamtia fikra na tanabuhi, mimi nitasoma sekula mpaka lini? Kila angalia waliosoma sekula hana natija ya kufurahisha, mimi si nikasome dini. Akampata mtu akamshawishi, akamwambia tayari mimi nitakusponsor ukasome dini. Akaenda akasoma, akitaka kwenda kusoma dini, wazazi akamwambia la, lazima uende university. Sasa hapa ana mawili, dini yake haijui, yeye ataka kwenda kusoma dini, wazazi wake hawataki yeye akasome dini, ataka wasome sekula. Akisikiza wazazi atakosa kumjua Mungu, akitaka kumjua Mungu atakuwa amekosa kuwasikiliza. Afanye nini?
Kamjue Mola wako. Hao wazazi wako hawana adabu, walikuwa wakufundishe wewe dini ujanani ili waweze kukuamrisha sasa. Hao wazazi wako wamekudhulumu, nenda kaifundishe dini, wala hujawakosea wazazi wako. Kwa hiyo ni haki yako wewe sasa mzazi kukwambia soma university. Kwanza mzazi hawezi kukulazimisha kusoma skuli, wala utakuwa hukukosea ukiata kusoma skuli kwa ajili ya kusoma madrasa, hujamkosea mzazi wako. Yeye mzazi ndo amekukosea wewe kama kijana chake. Kwa hiyo ni haki yako wewe kwenda kujifundisha dini. Kama ni haki yake mzazi alikuwa akufundishe wewe kabla ya kuwa wewe sasa umejua umuhimu wa kujifundisha dini. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Wamekuamrisha shirki, hawatiiwi. Wamekukataza la lazima, manake talabul ilmi, ilmu yoyote ambayo haitokujulisha Mola wako ni nani na namna gani afaa kutuiwa, haifai kuitwa elimu. Na huwezi kumjua Mola wako kwa elimu za sekula tu hivi hivi. Ni mpaka wale ni baadhi ya waja Mwenyezi Mungu amewataka kuwahusisha katika uchunguzi wake, kuchungua akamuona Mungu katika lile jambo, lakini si mara nyingi. Na akimuona Mungu kwenye lile jambo si kwamba maana ameshasoma Mungu, ndio yuaje sasa akataka kumsoma, akajua utendakazi wa Mungu. Subhanallah, huyu mbu daktari akamsoma, kumbe huyu mbu ana mashini kama ile huipima ile damu kabla hajanwa, damu kama ile akaiangalia, ina ukimwi haina ukimwi, ina sukari haina sukari, ina kolosta haina kolosta. Hii damu kama hii ni akaiangalia, ni nyingi ni kidogo, zote kwa mara moya. Mbu kama ule mashini zote amezibeba yeye. Ule mbu atakapaka kuumapo huwa mwando mbu ule Mungu amemjalia ana madini kama ile spriti. Wewe sikutaka kudungwa sindano tu ya spriti, na yeye anayo. Huya mwando akakumwaia, kalainisha ile ngozi, kisha hukutia ile msumari. Ule msumari akitia hanwi mwando, kuna mashini fulani hupita katikati ya ule msumari, ikaenda hii yaitwa mashini ya kufanya tafhis, ya kuifanyia testi ile damu iangaliwe, una ukimwi, ili kila ukimwi kwa mwezi dakika moja damu yake. Huyu damu yake tu ya mara ina sukari kibao, huyu sukari yake ya kupanda, huyu ya kushuka. Akaitesti mpaka akaiona kwamba iko sawa sawa. Ndo sasa hapo hutolewa ile sindano, baki pale pale, hutolewa ile bomba ya test, ikatiwa tanki sasa ya kunwa, ikanwa, amemaliza. We pale ukisikia mbu ni kumbe ni leo ashatoka yeye pale, usikia hapo yeye ashakwenda. Subhanallah, nani huyu alompa uweza wote hunu? Haiwezekani. Hii si mambo ya kwenda ni kwamba ni nature, lazima kuna mwenye mpangilio namna hii. Akasilimu kwa kumsoma mbu tu. Lakini ni Waislamu gani walovumbua vitu? Islamu humsikia so kwa Muislamu amevumbua fulani amesilimu kwa kupitia kadhaa kadhaa. Wewe umependa dini kwa kupitia kadhaa kadhaa. Sisi Waislamu huongezeka imani, bali wewe ukisoma huko sekula ndo huona ukikurubia mambo ya miswahafu utarudi nyuma. Wendani wetu walio wasokuwa Waislamu waliokuwa kwenye sekula huya wakajepea kwenye mswahafu kuangalia angalia kidogo. Wewe uliokuwa kwenye mswahafu hukimbia mswahafu kuogopa, nsije nikakatikiwa kwenye Uislamu 100% nikakosa sitokuwa daktari sawa, sitokuwa wakili sasa, nsije kaipitia aya imenikataza kuwa wakili. Subhanallah, shatana, tuko tofauti. Kwa hiyo kijana anastahiki kumsikiza mzazi, ila mahala ikiwa hili ni lazima, lazima atangulize ile lazima. Utanisamehe, wakati umeisha. Insha Allah taala kesho utaniuliza. Mimi ni 9:30 kawaida natakiwa nishe, lakini ili suala lilikuwa lina Maelezo marefu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. La ilaha illallah alazim.